Ngoma inaanza pana huyu mdada wa kasi. Dada wa kasi akaa anashuhudia bosi anabadilisha wachumba hapa ndani. Yaani bosi anabadilisha wachumba kila siku unaambiwa. Na huyu dada wa kasi Beki Tatu jina lake anaitwa Juliet. Basi dada wa kasi Juliet akaja kugundua bosi wake lazima atapata ukimwi au bosi wake lazima atapata UTI. Na bosi wake akiumwa ina maana dada hawezi kupata mshahara. Akawa anasema hapa lazima nimsaidie bosi wangu. Na bosi wake jina lake anaitwa KYLE. Unaambiwa KYLE kila akileta dada mpya hapa ndani, dada Juliet dada wa kasi, dada anafanya vituko kinoma ili bosi asilale na hawa dada. Basi dada akaa anafanya vituko hapa ndani unaambiwa. Na yote bibia Juliet, dada anataka bosi wake asipate ukimwi. Dada wa kasi anapambana kinoma kuhakikisha kwamba bosi wake apate maambukizi kabisa. Basi unaambiwa bosi akawa anapagawa kinoma, na baadaye bosi anakuja kujikuta anamkubali kinoma huyu dada wa kasi Juliet. Baadaye bosi tajiri anaamua kumpenda kabisa udada Juliet. Dada wa kasi Juliet anakuja kujikuta akapata bonge moja la bahati. Dada anakuja kupendwa na tajiri mmoja hadi sio poa. Cha kwanza, embu subscribe channel, halafu karibu kuutazama huu mchezo mzima.
Sisi tunakubali.
My nickname, mimi naitwa Roboti, na real name, come on, mimi naitwa you know my name bana, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Na turudi kwenye filamu. Ngoma inaanza ni kwenye bonge moja la mjengo wa kitajiri unaambiwa, na hapa ndani anaishi mshikaji mmoja hivi ni bonge moja la tajiri, jina lake anaitwa KYLE. Ile mshikaji tajiri KYLE akiwa ni majira ya asubuhi na mapema, tajiri akawa anaondoka anajiandaa kuelekea kazini. Mara ghafla tajiri akawa anapitia hapa sebreni apate breakfast. Ha? Mara ghafla mshikaji tajiri KYLE anashangaa kaandaliwa hapa sebreni ugali kama wote. Yaani tajiri kaandaliwa hapa ndani sebreni ugali wa dunia nzima unaambiwa. Ile tajiri akawa anashangaa tu, manake kawekewa bonge moja la ugali. Tajiri akawa anamuita mdada wa kasi na dada wa kasi akawa anakuja, jina lake anaitwa Juliet. Tajiri anapiga makelele kinoma, Juliet, wewe umeniwekea nini hiki? Umeniwekea maugali asubuhi yote hii. We dada vipi? Lakini dada Juliet akawa anasema hii ndio breakfast yetu sisi kijijini. Ile tajiri KYLE akawa anashangaa tu unaambiwa, wewe unapikaje ugali asubuhi yote hii? Si hata bora ungepika mayai, si hata bora ungepika mkate. Wewe umepika maugali yako hapa ndani asubuhi na mapema. Yaani mimi hata sikuelewi kabisa ujue. Huwezi kuamini dada. Tajiri akawa anamwambia dada Juliet, yani dada akipika tena maugali yake kama hivi hapa ndani, dada kazi tena hana. Na mshikaji tajiri KYLE na ile anamwambia dada atoe maugali yake, na ile mshikaji tajiri KYLE ile akawa anatoka nje kwenye mjengo, tajiri anakuja kukamata gari anaelekea zake kazini. Yani tajiri KYLE ana bonge moja la gari ya kifahari. Basi huwezi kuamini tajiri akawa anaingia kwenye ndinga na ile safari yake ya kuelekea kazini ikawa inaanza kwa huyu tajiri. Mshikaji tajiri KYLE akawa anakuja kusama mpaka hapa ofisini. Mshikaji tajiri jamaa anamiliki bonge moja la ofisi ya michoro, na ile akawa anakuja ofisini anamwambia mfanyakazi wake andae michoro kwa ajili ya kwenda kumpelekea delivery mteja. Na mshikaji tajiri KYLE ile akawa anaingia hapa ofisini. Jamani, bonge moja la tajiri na ana bonge moja la ofisi ya michoro ya kifahari unaambiwa. Masaa yakaendelea kusonga mbele, majira ya jioni baadaye akawa yanaingia huyu mdada wa kasi Juliet, yeye amekaa hapa ndani mjengoni. Mara ghafla dada wa kasi akawa anashangaa bosi katoka kazini anakuja kurejea hapa ndani, na bosi amekuja kurejea na moja kati ya bibia mmoja hivi, bosi kanunua kahaba unaambiwa. Ha? Dada wa kasi akawa anashangaa tu, bosi mbona huyo mdada yuko uchi? Ha? Ile bosi akawa anashangaa tu yuko uchi. Huwezi kuamini dada wa kazi ile anashangaa tu bosi jinsi ambavyo anaenjoy na huyu dada. Lakini bosi akawa anamtimua kabisa udada wa kazi Juliet, embu toka hapa. Na huyu dada kahaba ile akawa na mind kinyama. Huyo bosi unamtoa wapi dada wa kazi kama huyu? Dada mshamba mshamba tu. Eti anasema mimi nimevaa nguo niko uchi. Huyu dada umemtoa wapi mshamba mshamba huyu? Lakini baadaye bosi akawa anamwambia udada kahaba, wewe twende zetu upande wa juu tukaenjoy. Na ile bibi wa kazi Juliet akawa anaambiwa apeleke msosi. Masaa yakaendelea kusonga mbele. Huyu dada kahaba anapita huku ndani kwenye friji anatafuta tafuta tu waini unaambiwa. Dada wa kazi akawa anashangaa tu. Huyu dada kahaba, dada anatafuta nini tena huko kwenye mafriji? Wakati hapa ndani hata si kwake. Dada amekazana kutafuta sijui nini hapa kwenye friji. Huwezi kuamini dada wa kazi akawa anamgombesa kinoma udada kahaba kwamba we dada umekuja hapa ndani we ni mgeni, lakini umekazana kuhangaika hapa ndani kama kwako vile. Yaani dada wa kazi Juliet akawa anamzingua kinoma kahaba. Masaa akaendelea kusonga mbele. Mara ghafla huwezi kuamini hapa mjengoni akawa anakuja dada mwingine. Yaani bosi tajiri KYLE anabadilisha tu makahaba unaambiwa. Lakini dada Juliet akawa Msingua huyu kahaba kwamba unajua bosi hapa ndani hayupo. Dada Juliet akaa anamtimua kabisa huyu kahaba. Baadaye huyu kahaba akaa anakamata simu anapiga kwa bosi kwamba nimekuja hapa mjengoni kwako, dada wa kazi beki tatu, dada kanitimua hapa mjengoni kasema wewe haupo. Huyu dada kahaba akapiga simu kwa bosi Kyle analalamika kinoma unaambiwa. Na ile tajiri Kyle akaa anasema usijali, mimi nitatoka hapo nje kukubeba. Kyle ile akaa anatoka hapa mjengoni anaenda kumbeba yule dada kahaba pale nje. Na bosi anavyoshuka hapa mjengoni anakutana na bibie Juliet, anamuuliza kwani Juliet kamsingua yule kahaba asiingie hapa ndani. Lakini Juliet akaa anasema bosi hapana, bosi wewe unabadilisha tu wachumba kila siku. Bosi mimi nilikuwa nakulinda usipate UTI. Yaani bosi mimi nilikuwa nakulinda usipate ukimwi. Huwezi kuamini mshikaji tajiri Kyle ile akawa na mind kinoma. Unamlinda nani wewe? Hebu achana na mimi. Ngoja nikambebe huyo dada nimuingize hapa ndani. Kweli huwezi kuamini bosi tajiri Kyle akawa anakuja hapa nje kwa huyu kahaba, ile anambembeleza tu kahaba kwamba kahaba, dada wa kazi ndio kazingua, ila wewe usijali, twende zetu ndani tukaenjoy. Huwezi kuamini baadaye bosi akaa anazama ndani na bibie, na ile wanafurahia tu, na ile akiwa wanaendelea kufurahia hapa ndani wanakula buruda, dada wa kazi akaa anaingia hapa chumbani, ile makusudi tu unaambiwa ili kuharibia. Dada wa kazi anajifanya kama anahitaji kubadilisha channel hapa chumbani. Bosi akawa na mind kinoma, dada anataka kuniharibia nisipate utamu eh. Bosi akawa anamtimua kinoma udada wa kazi, yani wewe nikikukamata kuda degi zako. Dada wa kazi Juliet akawa anatoka. Baadaye dada akaona usinitanie, awe bosi apewe UTI hivi hivi. Dada Juliet akawa anakuja anaingia tena. Hii yote anataka bosi asifanye kitu, manake bosi asije akapata UTI. Bosi akawa na mind kinoma, unaambiwa udada vipi? Dada wa kazi mbona anataka kuniharibia mimi nisipate utamu? Bosi akawa na mind kinoma, anamtimua huyu dada ili anamkamatia ndala, unaambiwa. Dada wa kazi Juliet ile akawa anakimbia tu. Da, mshikaji bosi ana mind kinoma, huyu dada wa kazi vipi? Mbona udada mimi simuelewi kabisa, anataka kuniharibia tu. Masaa akaendelea kusonga mbele, tajiri akiwa ndani na huyu dada, mara ghafla hapa mjengoni akawa anakuja kahaba mwingine. Manake tajiri huwa anabadilisha makahaba tu unaambiwa. Basi Juliet akawa anamruhusu huyu kahaba kwamba wewe tu nenda ndani chumbani, wakati anajua kabisa kule ndani chumbani bosi yuko na bibie mwingine. Huwezi kuamini huyu kahaba kweli akawa anazama ndani, na baada ya kuzama ndani anamkuta kumbe bosi Kyle yuko na bibie mwingine. Huyu dada akawa na mind kinoma, ile wanatembezeana mkono na kahaba mwenzie. Dada anasema Kyle ni boyfriend wangu, na we dada ulikuwa unafanya nini hapa ndani na boyfriend wangu? Huku Juliet anachekelea tu mdada wa kazi. Juliet anachekelea tu kuona bosi ameshagombanisha hawa dada na bosi hajafanya chochote kile hapa ndani. Dada Juliet anafurahia kinoma unaambiwa. Basi bosi anamwita Juliet kwamba umefanya ujinga gani? Kwa nini umemruhusu yule dada mwingine aingie kule chumbani wakati chumbani mimi nilikuwa niko na bibie mwingine? Dada Juliet akawa anasema bosi mimi nilikuwa nakulinda. Bosi mimi sikutaka upate ukimwi au UTI, maana wadada wasinza wao unawanunua tu kila muda. Da, bosi akaa na mind kinoma kwamba acha ushauri, usinipangie mimi maisha yako ya ushauri, mimi sitaki. Yani bosi mshikaji Kyle ile akawa na mind kinoma hadi sio poa. Lakini baadaye dada Juliet ile akawa anamwandalia msosi bosi, na dada Juliet dada wa kazi anamjali kinoma bosi kwamba bosi hakikisha unakula. Dada wa kazi Juliet ile anamsimamia kinoma bosi mpaka kuhakikisha bosi anakula, mpaka ile bosi akawa anashangaa tu, huyu dada wa kazi vipi? Kumbe udada dada wa kazi Juliet dada kama kuna namna hivi anamuelewa bosi hapa mjengoni. Masaa yakaendelea kusonga mbele. Siku ambayo inafuata bosi akawa anakuja kazini, na bosi Kyle leo akiwa kazini akawa anapata bonge moja la oda unaambiwa. Yani wateja waga wanapenda kweli mishoro ya huyu bosi. Bosi ile akawa anauza tu. Baadaye bosi anakuja kurejea mjengoni. Baada ya bosi kurejea mjengoni akawa anazungumza na huyu bibie Juliet kwamba Juliet, hakikisha unafanya usafi hapa ndani, unasafisha kila kitu. Yani sitaki kuona vumbi kabisa hapa ndani. Mimi nataka nitoke. Yani nikirudi hapa mjengoni hakikisha kila kitu hapa ndani kimeng'aa. Basi dada wa kazi Juliet akawa anagundua bosi anataka kutoka, bosi itakuwa anaenda kununua makahaba, manake jioni bosi anataka atoke aende wapi? Dada Juliet akawa anatoka hapa nje kwenye gari ya bosi, gari moja ya kifahari kinyama unaambiwa. Dada Juliet ile akawa anapunguza upepo kwenye tairi. Huwezi kuamini dada Juliet anakuja kutoa upepo wote kwenye tairi unaambiwa. Bosi baadaye anataka kutoka, anashangaa kwenye tairi hamna kabisa upepo. Bosi anashangaa tu nini kinaendelea hapa? Kumbe dada Juliet kafanya hivi makusudi tu ili bosi asitoke. Yani dada Juliet ni kituko kinyama unaambiwa. Bosi anataka kuondoka, anashangaa upepo hamna kabisa, kaa anamwita Juliet. Juliet, umefanya nini kwenye gari? Dada Juliet akaa anasema mimi sijafanya kitu. Bosi akaa anasema ngoja kwanza nikutolee ndala. Yani utaenda kumuita fundi upepo aje ajaze hapa upepo leo. Dada Juliet ile akaa anachomoka tu anakimbia. Masaa akaendelea kusonga mbele. Basi baada ya gari kuwa imetolewa upepo, tajiri akaa anakuja kujikuta anashindwa kutoka, na ile anakuja kumuita huyu kahaba waje kuburudika hapa ndani. Yani bonge moja la kahaba la kwenda tu, kahaba fulani hivi kama la Tabata. Basi tajiri akaa anamwambia huyu kahaba, weka hapa sebreni, chochote.
Kile ambacho unahitaji agiza kwa huyu dada Juliet. Dada wa kazi atakuletea chochote kile ambacho unataka. Huwezi kuamini Juliet anamwonea wivu kinoma bosi, manake bosi kamleta huyu kahaba hapa mjengoni, na bibia Juliet hataki kabisa bosi apate maambukizi. Dada Juliet akawa unaona usinitanie, yani huyu kahaba leo atajua ajui, we ngoja, huyu kahaba leo kaya kanyaga. Dada wa kazi Juliet akawa anasema ngoja nikamwandalia huyu kahaba juisi, manake kahaba amesema anataka juisi. Ile Juliet baada ya kumwandalia juisi kahaba akaa anakuja kwa kahaba ile anamwagia makusudi tu, unaambiwa. Dada Juliet anajifanya vile katelesa, halafu anamwagia hii juisi makusudi kabisa huyu kahaba, unaambiwa. Ha? Ile kahaba akawa na mind tu, kahaba anapiga makelele kinoma. Baadaye bosi KYLE anakuja na bosi KYLE akawa anamuomba tu msamaha huyu kahaba kwamba pole, hebu twende chumbani ukabadilishe nguo nyingine, manake nguo tayari imeshaloa, tayari imeshachafuka. Da, bibia Juliet ile ikawa inamuumiza kinoma kwamba bosi kaingia huku ndani na huyu kahaba, sijui ataenda kufanya nini. Bibia Juliet ile akawa anaumia tu. Siku zikaendelea kusonga mbele. Siku ambayo inafuata kuna huyu kahaba mwingine tena akaa anakuja hapa ndani, anasema nimekuja hapa kumuona KYLE. Ile anagonga mlango kwa bibia Juliet. Juliet akaa anasema leo hapana, leo hapa ndani haingii kahaba yote ule. Manake Juliet yeye kuna namna hataki bosi wake apate maambukizi, na bosi wake ni mtu wa kubadilisha makahaba kila siku, kwa sababu tajiri kajipata kinoma, hata ajui pesa zake apeleke wapi yani. Baadaye bosi akiwa hapa ndani, mama yake na bosi akaa anampigia simu. Mama ile akaa anamuuliza mtoto wake, mwanangu ulisema utanitumia pesa hujanitumia. Huwezi kuamini KYLE akaa anasema mama nilisahau, ila usijali mama, nitakutumia pesa hivi karibuni tu, manake kule kazini ambako nauza michoro sasa hivi nimeshapata bonge moja la dili na kampuni. Kwa hiyo mama, sasa hivi mimi nakwambia naenda kuwa bilionea. Mama yake na KYLE huwezi kuamini, baada ya kusikia hizi taarifa mama akaa anafurahia kinoma. Basi mama akaa anasema mwanangu usisahau kunitumia pesa, na ile mama anafurahia tu. Na baadaye mshikaji tajiri KYLE amekaa pa sebreni. Dada wa kazi Juliet akaa anakuja kwa KYLE kwamba KYLE, embu tajiri ule basi, manake tajiri hapa ndani hata hauli. Tajiri, embu kula chakula, kula chakula basi. Huwezi kuamini dada wa kazi akaa anambembeleza kinoma tajiri mshikaji apate chakula. Siku ambayo inafuata tajiri akaa anakuja hapa kazini. Mara ghafla akawa anakuja kutembelewa na moja kati ya msimamizi wa hii kampuni. Msimamizi wa kampuni akawa anamwambia mshikaji tajiri kwamba lazima waongeze wasanii wengine wa kuchora hapa kwenye kampuni, manake kampuni sasa hivi inauza kinoma michoro. Yaani mshikaji KYLE lazima ahakikishe anatoa pesa yake ya mfukoni kwa ajili ya kuongeza wasanii wengine wa kuchora hapa ndani. Lakini KYLE akawa anaona hapana, na mshikaji wake akawa anamwambia, yaani usipofanya hivyo kampuni itapata bonge moja la hasara. Kwa hiyo lazima utoe pesa yako ya mfukoni, manake ukishindwa kufanya hivyo hii kampuni yako itaingiza bonge moja la hasara, itakuwa haina wachoraji wapya. Huwezi kuamini hiki kitu kikawa kinamtia stress kinoma mshikaji KYLE. Na baadaye mshikaji KYLE ili akaa anaenda analewa tu. Mshikaji tajiri KYLE anakuja kurejea hapa mjengoni amelewa kinoma, manake kampuni yake ilikuwa inaingiza pesa mingi kinoma hadi sio poa, lakini sasa hivi kampuni yake imeanza kuingiza hasara kwa sababu wachoraji wake sio wabunifu. Ile tajiri amelewa kinoma, anarejea nyumbani yuko chakali chakali. Huyu dada wa kazi Juliet akaa anamsaidia tajiri, ili anamjali tajiri, anakuja kumlaza mpaka chumbani. Yani dada wa kazi Juliet anamzingatia kinoma tajiri, unaambiwa. Ili akaa anamtoa viatu tajiri na tajiri analala. Siku ambayo inafuata tajiri anakuja kushangaa mbona kalala chumbani wakati tajiri alikuwa kalala sebreni. Akaa anamuuliza udada wa kazi Juliet. Dada wa kazi akaa anamwelekeza tajiri kwamba tajiri, jana nimekusaidia manake jana ulikuwa umelewa mpaka umelala hapa sebleni na viatu. Basi mimi nikakubeba nikakupeleka chumbani nikakutoa viatu nikakulaza kitandani. Ile bosi akaa na mind tu, dada ukiona mtu amelewa mwache alipolala. Dada usiniharibie steam, zile steam za kulewa, zile steam zimelipiwa dada. Sijalewa bure mimi, nimelewa kwa hela zangu, sawa eh? Yaani siku nyingine ukiona nimelala sebreni, embu niache kama nilivyo, usiguse kabisa steam zangu dada, mimi nakwambia. Masaa yakaendelea kusonga mbele, baadaye ikawa ni majira ya jioni. Basi tajiri sasa hivi ana stress kinoma, manake kule kwenye kampuni yake mambo hayaendelei vizuri kabisa, na tajiri akaa anatoka ili kwenda kuondoa stress. Tajiri majira ya jioni anakuja kurejea, huwezi kuamini anakuja kurejea kalewa chakali chakali. Halafu tajiri yuko na dada mmoja hivi kahaba, wakawa wanazama chumbani. Huyu dada wa kasi ila akaa anamwonea wivu kinoma tajiri, manake tajiri kabeba bonge moja la kahaba mshangazi fulani hivi. Halafu tajiri akaa anazama nao chumbani. Dada wa kazi Juliet ile akaa anashangaa tu, manake dada anampenda kinoma tajiri. Na baadaye huyu kahaba ili akaa anatoka. Siku ambayo inafuata kama kawaida, tajiri kalewa kinoma, anataka kulala hapa sebreni. Dada wa kazi anamsaidia tajiri, lakini tajiri hataki shobo kabisa. Tajiri haelewi, kapagawa vibaya, unaambiwa. Tajiri anasema niache mimi nilale hapa sebleni, dada steam zimelipiwa hizi. Huwezi kuamini leo tajiri KYLE ile akaa analala sebreni, tajiri ana mapombe tu, tajiri kalewa kinoma hata hajielewi. Dada wa kazi Juliet, dada ikae inamuumiza kinoma, Manake dada kama anampenda kinoma mshikaji tajiri. Dada anamwonea huruma tu mshikaji, manake mshikaji ana stress kama zote. Siku ambayo inafuata tajiri ile akaa anaamka anazungumza na simu. Tajiri anazungumza tu jinsi ambavyo kampuni yake haifanyi vizuri, na ndio maana tajiri ile alikuwa analewa tu unaambiwa. Lakini dada wa kazi Juliet, dada amekaa huko chumbani anamwazia tu mshikaji tajiri. Mara ghafla tajiri akaa anazama chumbani, ile anamshangaa tu bibie Juliet amekaa hapa chumbani kwa tajiri. Tajiri akaa anamtimua tu bibie, bibie unafanyaje hapa chumbani kwangu? Embu ondoka basi. Lakini kumbe dada Juliet yeye alikuwa anataka kumfariji tajiri kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Tajiri akaa anashangaa anafarijiwa kinoma na udada Juliet. Juliet dada wa kasi akaa anamwambia tajiri, tajiri embu usilewe basi, hakisha unatulia afu unajua unang'amuaje hili swala kwenye kampuni yako. Tajiri kila kitu kitakuwa sawa, embu tuliza akili yako, acha kulewa. Lakini mshikaji tajiri ile akaa anamtimua tu dada, dada embu punguza ushauri, ondoka hapa chumbani. Lakini dada akaa anasema mimi nilikuwa nakushauri tu, embu acha kulewa tajiri. Lakini tajiri KYLE yeye akaa anamtoa kabisa udada wa kazi hapa ndani. Siku ambayo inafuata dada akaa anamwambia tajiri msosi uko tayari hapa ndani, lakini tajiri akaa anasema hapana, mimi leo sijisikii kula msosi. Basi tajiri baada ya kushauriwa jana na bibie, huwezi kuamini tajiri anakuja hapa ofisini leo anachora michoro vizuri kinoma. Manake mshikaji tajiri yani mchoraji mzuri tu. Basi akiwa hapa kazini akaa anachora michoro mizuri kinoma ili kuhakikisha kampuni yake inaendelea kutengeneza thamani kama mara ya kwanza. Masaa yakaendelea kusonga mbele. Baadaye tajiri anakuja kurejea nyumbani. Huwezi kuamini sasa hivi tajiri anarejea hapa nyumbani hajalewa, tajiri yuko poa kabisa. Ile dada wa kazi akaa anafurahia kinoma. Kumbe tajiri kasikiliza ushauri wangu, sasa hivi hata haendi kulewa tena wala haendi kununua makahaba. Na tajiri hapa kwenye kampuni sasa hivi anapambana kinoma. Tajiri anachora michoro mizuri hadi sio poa. Yaani tajiri sasa hivi amefuata ushauri wa bibie Beki Tatu. Tajiri anapambana kinoma, anaamini kila kitu kitakuwa sawa kama jinsi ambavyo ilikuwa mara ya kwanza. Bibie Beki Tatu yeye anaendelea kufanya kazi hapa ndani. Mara ghafla kana kuja huyu kaba kwamba nataka kumuona tajiri. Beki Tatu Juliet akana mzingua kabisa huyu dada kwamba marufuku kuingia hapa ndani umuone tajiri. Umuone tajiri wa nini? Tajiri hayupo. Na KYLE kwenye kampuni tajiri anaendelea kupambana kinoma, anachora michoro tu. Mara ghafla huwezi kuamini tajiri akaa anapigiwa simu, amepata bonge moja la dili la kampuni nyingine, halafu ni dili la mamilioni unaambiwa. Ile tajiri akaa anafurahia tu. Kumbe ushauri wa bibia Juliet umemfanya tajiri kapambana kufanya kazi, na basi tajiri kapata bonge moja la dili. Tajiri KYLE baadaye akaa anakuja kurejea nyumbani, na ile anamuita dada wa kazi aje hapa chumbani, wakati mara ya kwanza alikuwa anamtimua tu. Tajiri akaa anapiga stori na udada wa kazi kwamba asante we dada wa kazi, manake ushauri wako, ushauri umefanya kazi, nimepambana kinoma kupiga kazi kule kwenye kampuni mpaka nimeshapata madili ya mamilioni na kampuni nyingine. Huwezi kuamini bibia Juliet akawa anavimba kinoma, manake ushauri wa bibia Juliet umefanya kazi kwa tajiri. Tajiri sasa hivi anapiga pesa kinoma kwenye kampuni, na ile wakawa wanafurahia tu hapa ndani. Bibia Juliet ana vibe hadi sio poa. Siku ambayo inafuata tajiri akawa anatoka na bibia Juliet, ile wanakuja huko sinema wanatazama movie tu wakiwa wawili, wanafurahia kinoma unaambiwa babu he, yani unaambiwa ilikuwa sio poa. Ile tajiri pamoja na Beki Tatu wanajikuta wanaenjoy kinoma, yani tajiri anajikuta anafurahia kinoma akiwa na udada Beki Tatu. Na baadaye wanarejea mjengoni, wanajikuta hapa mjengoni wanafurahia kinoma mikasi kama yote ile, wanaburudika wanakula buruda tu. Mara ghafla akiwa anakula buruda, wakawa wanashangaa hapa ndani kuna mtu anaingia, kumbe ni mama yake na huyu tajiri amekuja kumtembelea mtoto wake, manake alikuwa anashangaa mtoto wake amtafuti kabisa mama. Kumbe mtoto wake KYLE alikuwa anapitia majanga na ndio maana alikuwa amtafuti mama. Huwezi kuamini mama baada ya kuingia mjengoni akawa anakuja kugundua kumbe mtoto wake KYLE ametengeneza mahusiano na huyu dada wa kazi Beki Tatu, bibia Juliet. Mama akaa anamkanya mwanae kwamba marufuku kutengeneza mahusiano na Juliet, manake Juliet au wasichana ni wakalaba, au wasichana waga wanatumia ilizi kumkamata mwanaume. Yaani marufuku kutengeneza mahusiano na huyu dada. Huyu dada atakuwa ni mdada wa kazi tu. Halafu na mshikaji tajiri ndio anampenda kinoma huyu dada wa kazi unaambiwa, na mama yake anamkanya. Ila tajiri baadaye akawa anakuja anapiga story na bibia Juliet kwamba Juliet, mimi nitakupenda hata mama asemaje, yani liwalo na liwe. Na baadaye bibia Juliet ile akaa anaandaa msosi analeta hapa sebreni. Lakini cha ajabu mama yake na tajiri akaa anasema yani huu msosi ni mbaya kinoma. Bibia Juliet eti kapika msosi mmoja mbaya dunia nzima. Kumbe mama yake na KYLE yeye anamchukia tu huyu bibia Juliet hata bila sababu. Yani mama ana chuki zake binafsi. Mama ile akaa analeta sababu kwamba msosi ni mbaya kinyama unaambiwa. Kumbe hata si kweli. Na ile mama yake na tajiri akawa anagoma kabisa kula msosi. Masaa yakaendelea kusonga mbele. Baadaye mama yake na tajiri akaa anakuja hapa kwenye friji anasema toa chakula chote ambacho ulikuwa umempikia mwanangu. Yani bibia Juliet, toa kabisa hiki chakula chote. Sasa hivi mimi nataka kumpikia mwanangu mimi mwenyewe. Da, basi bibia Juliet akawa na mawazo Kinoma. Lakini mshikaji tajiri KYLE akaa anamwambia bibie, bibie usiwase, mimi najua mamangu hakupendi, lakini atakupenda tu, wewe tulia, kwa sababu mi tajiri KYLE mimi nakupenda kinoma bibie Juliet. Ile Juliet pamoja na tajiri wakawa wanalala pamoja. Mama akaa anaingia hapa ndani anamtimua tu bibie Juliet kwamba bibie, unalalaje na mwanangu? Embu toka hapa ndani. Yani mama ana chuki zake binafsi unaambiwa. Da, mama kapagawa kinyama eti. Maskini ya Mungu, bibie Juliet ile akajikuta analia tu. Yani bibie Juliet akajikuta anaumia kinoma. Na huku upande wa pili kwa mama, ile mama anapiga maombi yake ya kihuni kwamba sitaki udada, sitaki udada aolewe na mwanangu, manake wasichana ni wachawi au wasichana huwa wanatumia hilizi kuwakamata wanaume. Na huku upande wa pili kwa bibie Juliet, baada ya kutenganishwa na mshikaji tajiri KYLE, bibie Juliet anamisi tu mshikaji KYLE, unaambiwa jinsi ambavyo alikuwa karibu na KYLE, yeye mwenyewe anamisi pia Juliet, manake hao wawili walikuwa wanapendana kinyama. Na mama yake na KYLE, yeye anachotaka udada Juliet aondoke kabisa hapa mjengoni. Huwezi kuamini, mama akaa anaingia hapa jikoni, mama anajifanya eti Juliet kampiga kinoma mama, lakini mshikaji tajiri akaa anamuuliza mama, unasema Juliet amekupiga? Amekupiga na nini? Mbona kwanza Juliet hayuko hapa ndani jikoni? Kumbe mama anatafuta sababu tu ili amtimue Juliet, wakati Juliet hajampiga kabisa mama. Mama anatafuta sababu tu hapa mjengoni. Leo mama akaa anakamata begi la Juliet kwamba Juliet unachomoka hapa ndani, embu kamata nguo zako, kamata takataka zako zote hapa ndani, hakikisha unatimka hapa ndani. Mama anamtimua kabisa bibia Juliet, eti Juliet aondoke kabisa hapa mjengoni. Yani mama hataki masiara unaambiwa. Na lakini mtoto wake na mama KYLE, KYLE ndio anampenda kinoma bibia Juliet. KYLE akaa anasema hapana, bibia Juliet hawezi kuondoka hapa mjengoni. Na ile KYLE akaa anarudisha mabegi ya Juliet ndani. Basi mama anaumia kinoma. Mama yake na KYLE akaa anasema yani msichana hapa ndani ataondoka tu. Yani mama ana wivu kinoma, na alafu wivu hata umsaidii chochote kile. Mama akaa anasema hapana, yani huyu binti mimi nasema ataondoka tu hapa ndani. Wakati huko ndani Juliet pamoja na tajiri wanaendelea kupendana, wana vibe hadi sio poa. Yani hao wawili wanapendana mpaka utawataka. Yani tajiri KYLE amekuja kumletea bibia Juliet pande hizi, anafurahia kinoma Juliet pamoja na KYLE. Sasa hivi wenyewe wanaishi pande hizi. Na huko upande wa pili kwa mama, mama anasema yani mimi sitaki kabisa Juliet aolewe na mwanangu. Kumbe huko upande wa pili KYLE ndio anazidi kumpenda kinoma bibia Juliet. Manake Juliet alikuwa mshauri mzuri kinoma kwa mshikaji KYLE. KYLE ambapo kampuni yake ilikuwa haifanyi vizuri, basi bibia alikuwa ni mshauri mzuri kinoma kwa huyu tajiri. Na leo mshikaji KYLE basi akaa anafunga safari na bibia Juliet kwamba Juliet, leo tunaenda kumwambia mama ukweli jinsi ambavyo bibia Juliet ulinisaidia kipindi ambapo kampuni yangu ilikuwa haifanyi vizuri. Kweli wakawa wanafunga safari mpaka kwa mama yake na KYLE, Juliet akiwa na huyu mshikaji tajiri. Basi KYLE akaa anazungumza na mama, na KYLE akaa anamueleza mama yake kwamba mama, huyu msichana KYLE ndio msichana ambaye amesababisha mimi kwa hapa nilipo. Manake kuna kipindi kampuni yangu ilikuwa imefilisika, kampuni yangu ilikuwa haifanyi vizuri kabisa kwenye biashara. Basi udada Juliet ndio kanishauri mpaka kwenye kampuni yangu imenyanyuka tena. Yani udada Juliet, ushauri ambao mama yangu ulikuwa unanipa na udada wa kazi Juliet alikuwa ananipa hivyo hivyo. Sema udada yeye alikuwa ananipa tu kama mpenzi wangu, lakini udada ananipa ushauri kama jinsi ambavyo mama ulikuwa unanipa ushauri. Yani udada Juliet, dada kanyoka kama nini. Huyu dada si mchawi kama mama jinsi ambavyo unadhani. Huyu dada si mtu wa ilisi. Ndio maana mimi nampenda kinoma huyu dada, kwa sababu kampuni yangu kuna muda ilikuwa imefilisika na nilikuwa sina pesa, lakini dada kanipa ushauri mpaka kampuni yangu imenyanyuka tena, na sasa hivi kampuni yangu iko vizuri. Da, basi mama yake na KYLE ile akaa anajutia tu. Kumbe udada, dada hana hata shida. Siku ambayo inafuata huwezi kuamini mama akaa anamkubalia huyu bibia Juliet aolewe na mtoto wake KYLE, na mama akaa anawapa baraka kama zote kwamba mshikaji KYLE amuoe bibia Juliet. Huwezi kuamini mama ile akaa anawapa baraka tu hawa wawili waoane na waishi maisha ya furaha kinoma. Yani hawa wawili wawe ni mtu na mpenzi, afu kila siku hao wanapeana buruda tu, na wakiwa hapa sebreni wakawa wanafurahia kinoma. Ile mama anawapa baraka tu hawa watoto ile wapendane mpaka mwisho wa dunia. Umeonaje huu mzigo wa filamu? Filamu ilikuwa ni unyama mingi sana ama filamu haikuwa ni unyama mingi sana? Dondosha comment yako hapo chini ni chane. Dondosha comment yako hapo chini funguka. Vipi, hii filamu ilikuwa ni vibe mingi sana ama filamu haikuwa ni vibe mingi sana? My nickname, mimi naitwa Roboti, na real name, come on, mimi naitwa you know my name bana, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia show some love kwa kushare kwa marafiki, na itakuwa unyama ni mingi sana. Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na bye bye guys.
Robotingwa.
Robotingwa, sisi tunakukubali unaposimulia movie roho. Roboti, movie zako ni hatari, kila mtu anazikubali. Unasimulia kwa utulivu, lakini ndani ni mzuka hatari, maunyama fulani nachanganya na kachumbali. Ukishazama humo vinega, bora ukae mbali.